Katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wakazi wa mtaa wa Msimbazi bondeni huko Ilala jijini Dar es Salaam wameiomba serikali kuvisambaza vifusi vya mchanga vilivyoweka katikati ya barabara kwa takribani wiki 3 sasa, kutokana na vifusi hivyo kuzuia njia hasa kwa magari yanayopita pamoja na maji kushindwa kufuata mkondo wake na hatimaye kutuama barabarani. Wakiongea na Kurasa leo, wakazi hao wamesema tangu kuwekwa kwa vifusi hivyo hakuna taarifa zozote zinazosema kama vitasambazwa ama la, jambo ambalo limekuwa likisababisha kero kwa wananchi na magari yanayopita katika mtaa huo.
Vifusi hivi toka vimekuja, kero kubwa, maji mvua ikinyesha maji hayaendi kunakokwenda, maji yametuama, limekuwa tope, watu hawapiti kwa vile vinavyotakiwa kwa fasaha, imekuwa kero. Hatuambiwi kama vinasambazwa au tusambaze wenyewe. Kama tunaambiwa tusambaze wenyewe, basi tusambaze wenyewe. Manguvu tunayo, kama mimi hapa unavyoniona, je, chepe napiga hapa. Watuambie tu kwamba tusambaze wenyewe kuliko kutuwekea uchafu kama huu.
Naona ni kero kwa sababu walikuja wakavimwaga afu hawajasambaza. Kwa hiyo inabidi waje wavisambaze ili kukae vizuri.
Labda vinasababisha kero gani kwenu nyie?
Kama hivyo biashara tunashindwa kufanya biashara kwa sababu maji mengi, mashimo mengi, kwa hiyo tunapata usumbufu kweli yani.
Sasa unashauri nini kifanyike?
Wasambaze kukae vizuri tu.
Hii fusi vina takriban kama wiki 3 hivi, maana maeneo ya mbele kule walikuwa wanachimba eneo fulani hivi, sasa wakawa wanasambaza maeneo ambayo yana takataka kama hivi. Ukiangalia mchanga wenyewe huu wameweka ni kifusi ambacho kikikaa mvua ikinyesha kama unavyoona inaweza kuleta tatizo kubwa sana. Sasa barabara ingekuwa ni vizuri kama wangeweka ile grade ikaparua wakaweka kile kifusi ingesaidia sana, lakini kwa sababu ni sehemu ya tope, hii inatuletea kama sehemu ya uchafu, bora ingeacha kama jinsi ilivyokuwa.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Mpango wa Taifa wa Damu Salama Kanda ya Mashariki unaojumuisha mikoa ya Dar es Salaam, Morogoro, Pwani na Dodoma umesema bado kuna changamoto ya uchangiaji damu kutoka kwa wananchi, jambo linalosababisha kuwepo kwa upungufu mkubwa wa damu katika benki hiyo. Afisa mhamasishaji wa Mpango wa Taifa wa Damu Salama Kanda ya Mashariki Bi Mariam Jumaa ameiambia Kurasa leo kwamba kuna upungufu wa takribani chupa 150,000 ili kukidhi mahitaji ya damu, huku mahitaji yakiwa ni chupa 300,000.
Kwa mahitaji ya damu, kwa ukifuata takwimu za WHO, ya Shirika la Afya Duniani, ni kwamba mahitaji ya damu ni 1% ya watu wa nchi ile. Na ukiangalia sensa iliyopita Tanzania tu kati ya milioni 45 mpaka milioni 50. Kwa hiyo mahitaji ya damu ni kati ya 450,000 mpaka 500,000 kwa mwaka. Na maana tukipata idadi hii itakuwa inatosheleza mahitaji ya kila mgonjwa ambaye anahitaji damu katika hospitali zetu. Lakini mwaka 2014 tulifanya survey kuangalia mahitaji halisi ya damu kwa Tanzania. Tukagundua kwamba tukipata chupa 300,000 sasa tukatuwezesha kupata damu ya inaweza kutuwezesha kila mgonjwa ambaye anahitaji wa damu kwa kiasi fulani wakapata damu.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Tathmini ya tamasha la jinsia la 14 lililomalizika leo jijini Dar es Salaam inaonyesha kwamba utengwaji wa rasilimali bado ni changamoto, hasa katika kukuza na kuendeleza usawa wa kijinsia na kuwawezesha wanawake. Mwenyekiti wa bodi ya TGNP Mtandao Dr. Vicensia Shule ametolea mfano wa suala hilo kuwa ni 20% pekee ya wanawake hapa nchini ndio wanamiliki ardhi, na kuelezea kwamba kumekuwa na ufinyu wa rasilimali zinazotengwa kwa ajili ya asasi za kiraia na vikundi vya kijamii, hasa rasilimali fedha, ujuzi, teknolojia na taarifa sahihi.
Swala jingine ni swala la mimba za utotoni, kwani zimeendelea kuwa changamoto na kikwazo kikubwa sana cha wasichana kupata haki yao ya elimu. Kwa mujibu wa Idara ya Maendeleo ya Vijana, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira, Vijana na Watu wenye Ulemavu, mimba za utotoni nchini zimeongezeka kutoka asilimia 23 mwaka 2010 hadi kufikia asilimia 27 mwaka 2016 2017. Hii inatokana na ukosefu wa huduma muhimu ikiwemo elimu ya afya ya uzazi kwa vijana wenye umri kuanzia miaka 15 hadi 19. Mwisho kabisa, kuna mapungufu makubwa katika utunzaji wa kumbukumbu hasa za wanawake wanaochangia katika maendeleo ya taifa.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kutazama vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa inadhaminiwa.